Na niombe niseme kabisa, wananchi mnaonisikia hapa, watieni moyo sana watu walioko mbele ya hii kazi.
Ndio.
Watieni moyo sana watu walioko mbele ya hii kazi, kwa sababu kuna culture na tabia za watu ambazo zina frustrate kweli thinking kwamba hao watu mpaka lini hawa, mbona hawaelewi? Sasa watu kama hao, huyu Mwigulu alikuwa waziri wa mambo ya ndani wakati viroba maiti wakina Beni wanapotea. Huyu mtu alitakiwa nyumbani, alitakiwa nyumbani, amewajibika. Alikuwa waziri wa mambo ya ndani wakati maiti zinaokotwa, watu wanaumia, watu wanakufa. Alichukuliwa hatua gani? Badala yake amepewa wizara muhimu zaidi ya fedha. Sasa kama kipindi kile yeye ni waziri wa mambo ya ndani, maiti ziliokotwa, akasema hizi maiti hatujui ni za wapi sisi, labda zimetoka huko Ethiopia. Hata kama hizo maiti zingekuwa zimetoka wherever, mention wherever, mention wherever. Hata kama hizo maiti zingekuwa zimetoka huko Maria,
Ndio.
kuna mwili wa binadamu unaweza ukawa taken for granted. Maria, mimi naona hizi nchi unajifunza hadhi ya sio ya binadamu, hadhi ya mnyama.
Haiwezekani.
Nimekuja kurealize eti mpaka kuna mahali hapa wanachukuliwa mbwa ambao wanateswa kwenye families. Alafu ukitaka kwenda kuadopt unajaza makaratasi ya kuadopt mbwa kuliko unavyojaza makaratasi ya kumjali binadamu Tanzania. The sense of human rights iko beyond. Yaani mimi kuna vitu najifunza hapa, nasema nitakuwa kiongozi mzuri sana kuishauri chama changu kuelekea kwenye polisi za uchaguzi mkuu mwaka 2025. Mbwa anavyopewa thamani nchi hii, mbwa anavyopewa thamani nchi hii, mti unavyopewa, tawi la mti likidondoka, konseni yake, mbwa mnyama, paka, konseni yake. Kuna vituo nimesema Maria hapa, mimi nilienda nikasema let me see if these things is working in this country. Na ndio nasema watu wanaokuja huku na kurudi, wanaokuja kama shule, mara nyingi nafikiri hawawezi kurealize, hawawezi kujua hizi mifumo ya utawala inafanyaje kazi na inajali vipi human rights.
Ndio.
Na ndio nikanotice Maria kwamba huwezi kutransform nchi yako kama fundamentally, principally hujajali human rights.
Kweli.
Kwa sababu kinachofanya ucreate ubunifu, kinachofanya ufikirie ubunifu ni pale unapowishi happiness kwa watu wako. Na ndio maana neno the pursuit of happiness kila rais wa Marekani kwenye kampeni atazitumia. Atasema nitafanya hivi, nitafanya hivi, but and the pursuit of happiness. Sasa ukiona ile art ya human rights, art ya kupenda vitu, kujali vitu, hiyo ndo itazaa ubunifu, itazaa nia njema, itazaa creativities, kauli zitapimwa. Sasa una mtu alikuwa waziri, watu wanakufa, anafanya nini? Sasa nyie mnamshangaa Mwigulu, Mwigulu anawashangaa nyie. Mwigulu alishawahi kuulizwa bana, hizi maiti zinazokotwa pembezoni mwa bahari ziko wapi? Zinatoka wapi? Akasema hatujui, sisi zimeshaharibika haribika, sisi hatujui. Wakati Mwigulu anasema maneno hayo, kumbuka Prime Minister Majaliwa alikuwa ana kipindi kile, kipindi hicho maiti zinaokotwa, Ben Saanane anapotea, Prime Minister alitengeneza kamati ya kufanya ya kutafuta kujua mambo mabaki ya Farujoni, kama yule Farujoni, unakumbuka skendo ya Farujoni?
Ndio.
Na wakasema wataagiza wataalam kutoka South Africa kupima DNA.
Naikumbuka sana.
Wewe niambie, kulikuwa kuna issue mbili. Kuna issue ya maiti zinaokotwa kila siku, kuna maiti ya watu wanakufa Kibiti, kuna issue ya watu kupotea issue, lakini jambo muhimu likawa ni kutafuta watu wa kupima DNA ya mnyama, wakati binadamu hakuna anayejali. La, watu wamekuja kuwa waziri, unatarajia anafanya nini? Waziri wa fedha unatarajia anafanya nini? Kauli zake mimi sizishangai, ila lazima tujishangae sisi kwamba tumeruhusuje kama taifa, tumeruhusuje viongozi wetu wakatufanya sisi watu wa shelf. They cannot even treat their family. Hawezi kubehave hivi kwa wake zao na waume zao the way wana behave kwetu. Mtu atasema, ataamka atasema kuanzia leo bima za afya zimekatwa.
Ama unapewa bima ya afya, unakwenda hospitali unaambiwa dawa hii hakuna. Kuanzia leo maduka ya dawa yote yaliyoko pembeni za hospitali nchi nzima yamefungwa. Afanye analysis ya consequence, afanye analysis ya mgonjwa anayetafuta dawa anakwenda kuimiss. Alternative haijatengenezwa. Madhara yake ni nini? Madhara yake sio safari, ni kufa. Ni kufa. Maria, kuna umaskini wa kupindukia hapa. Nilikuwa naongea na daktari mmoja, watu mpaka anaandikiwa dawa dozi labda ni vidonge 20, anaamua kununua robo dozi. Maduka madawa anaanza kuuza dawa kwa sababu mtu anasema sina pesa, nisaidie mwanangu, niuzie hata robo dozi. Kwa manesi na madaktari wanakiuka misingi ya utaratibu ili kuponyesha maisha ya watu. Kuna poverty ya hali ya juu, kuna umaskini, kuna watu wanakandamizwa, kuna injustice, kuna unrighteousness ya hali ya juu.
Maskini.
Angalia wananchi, angalia, nimeangalia juzi Simba Day. You get mad. Angalia hizi population, angalia mpaka hata wao vijana ambao nafikiri wao wana sense. Hawa you know hawa. Angalia their lifestyles. Angalia concern yao about others. Maria, if today we decide kwamba tuna relax, tunaamua tunadili na mambo yetu, we become a billionaires tomorrow. Yani mimi niamue na concentrate tu na biashara zangu. Na achana na siasa, sigombani sijui na Majaliwa, sigombani na Samia, sigombani na usalama, na kuja hapo na kuwa chawa. Hao watoto watoto hao vijana wote wa CCM wanalamba miguu wote hao.
Ah, rahisi.
Sababu hata akili ya kutafuta hela hawana. Nakwambia wote hao, yani wote hao, wote hao, wote wote. Na dada zao wote naweza nikawaoa ikiwa ndo lazima. Nakwambia hawana akili ya kutafuta hela zaidi ya uchawa. Lakini tuna riski kwa sababu tunaona jambo muhimu kwetu sio tu ownership ya property. Jambo muhimu kwetu ni kuown thawabu na kupigania maslahi bora ya nchi, ambayo mtoto wa mtoto wako ataishi katika hiyo nchi. Mtoto wa mtoto wako hata kuja kusaidiwa na nyumba ulionao kijijini kwenu mahakamani. Mtoto wa mtoto wa mtoto wako atasaidiwa na haki atakayoikuta mahakamani, atasaidiwa na bunge huru litakalokuwa na uwezo wa kutetea mwananchi, atasaidiwa na rais ambaye atajali watu na haki zao kuliko vitu na sifa. Haya ndiyo mambo muhimu ya kupigania kama urithi, na tukimiss kwenye hiyo focus hatuwezi kujenga positive culture katika taifa. Na hili ndo tatizo ambalo limetokea miaka iliyopita. Kuna mtu mmoja hapa nimemsikia anamwongea Nyerere, kila akimwongea Mkapa unasikia, lakini jamani, sio kwa nia mbaya, acheni uoga. Watu wamefanya makosa, sema wamefanya makosa. Wametudisappoint, sema wametudisappoint. Uadilifu kama hata kuongea sisi wenyewe tunaofikiri ni activist, tunaongea kwa mipaka na mafumbo, mambo ambayo yako wazi. Nyeupe inapaswa kuwa nyeupe clean, ili watu wajifunze. Sasa leo una nchi ya watu hawana aibu kabisa, hawana aibu, hawana aibu kudanganya. Una nchi ya watu ambao hawaoni aibu kuiba. Una nchi ambao viongozi una 90% ya vijana wenye degree na masters wapambe, wapambe. Angalia institutions za serikali, upambe, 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 uchawa tu, uchawa, uchawa. Yaani imefika mahali mwanaume anaamini hawezi kusurvive bila kuwa close na CCM. Yaani una mwanaume, wewe mwanamke ulioko hapo, una mume wako kwamba anaamini kwamba yeye hawezi kuishi bila CCM. Yaani una mwanaume ambaye anaamini hawezi kuishi bila kuwa mpambe wa Mwigulu ama mpambe wa Januari ama mpambe wa Nape Nnauye. Mwanaume gani huyo? Avae dera basi. Mwanaume gani? Una mwanamke ambaye anaamini yeye hawezi kuwa mwanamke shujaa bila kuwa mpambe wa serikali. Lazima tuondoe hiyo gap kwamba no, my survive and my success in my country haitategemea favor ya watawala, itategemea misingi ya haki iliyowekwa. Aidha mimi na Samia ni maadui, as long as sivunji sheria nitafanya biashara Tanzania, as long as sivunji sheria nitapata tenda serikalini kama nina qualify, as long as sivunji sheria nitaweza kama hatujafika tukalazimisha taifa likafika katika sura hiyo, upambe utaendelea, upambe utaendelea, upambe. Angalia kwenye social media huko UVCCM wapambe, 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 wapambe mpaka saa nyingine wakiongea unatamani kuona midomo yao, sijui labda wamepaka upambe mtupu. Sasa umejenga hiyo culture nchi nzima. For the last 5 years hiyo culture imejengwa kwa nguvu sana. Sasa hivi hiyo culture inaendelea. Actually kilichobadilika, hakuna kilichobadilika zidi ya hati ya upambe wakati wa Magufuli na wakati wa sasa. Ndio hiyo wamejua kushinda uchaguzi, hatuhitaji kura. Ili tushinde uchaguzi tunahitaji tukua vyombo vya ulinzi na usalama. Fanya nini? Mweke huyu Kingai kuwa DCI. Huyu atakuwa royo kwetu. Mweke huyu Wambura kuwa IGP. Huyu alikuwa wakina Beni wanapotea wakati kitu gani, kitu gani, kitu gani, kitu gani. Kwa hiyo hawa
Yeah.
waweke, hawa watakuwa royo hawa. Na watakuwa royo sio kwa sababu tutawatuma kuwa royo, hatutawapa maelekezo, wata protect the government in power, kwa sababu hii serikali ya Chama cha Mapinduzi ni security yao. Kwa kimsingi royalty inajengwa kwa sense na art of security. Kwamba Maria, mimi nakuweka wewe kuwa IGP kwa sababu ulikuwa DCI wakati mimi nafanya uozi. Manake wewe ukienda kwa IGP, manake wewe utahakikisha chama changu na watu wetu wanaendelea kuwepo madarakani ili wewe salama. Kwa sasa hivi utawala wa nchi, polisi, usalama na jeshi litataka CCM iendelee kutawala kuliko umma na kuliko viongozi wenyewe wa CCM, kwa sababu kwao ni security, kwao ni protection. Kwa sababu watu wanajua leo CCM ikitoka madarakani wakaja watu wengine wanaofikiria, pengine tunaweza tukaulizwa masuala ya Kibiti, pengine tunaweza tukaulizwa masuala ya kina Ben Saanane, pengine tutaulizwa masuala ya kina Zora Gande, tutaulizwa masuala mengi ya msingi. Wananchi wameruhusu hizi system kuwa hivyo. Actually kimsingi ukifikiria tulipotoka na tunakokwenda ni gizani kuliko tulikotoka. Yaani mimi ukiniuliza mimi kwamba tulikotoka na tunakokwenda wapi ni giza tororo, nitakwambia tunakokwenda ni giza tororo kama watu hawataamua leo. Kama watu hawataamua leo kuchange their behavior, Maria, tuna wakati mgumu siku za usoni kuliko unavyoweza kuimagine, kuliko ambavyo unaweza kuimagine. Lazima wanawake na wanaume waamue kwamba hatuwezi kuwa na viongozi wa kipumbavu, na namna pekee ya kuamua kuzuia upumbavu katika leadership ya nchi ni wananchi kusimamia uchaguzi kwa gharama yoyote ile. Wananchi wasipojua kusimamia uchaguzi, serikali iliyoko madarakani ikajua wananchi tusipowatendea vyema wataamua uchaguzi katika chaguzi zinazofuata, serikali itaendelea kufanya inavyofanya, kwa sababu sio nyie mnaiweka. Actually, serikali ya Chama cha Mapinduzi inaingia madarakani kwa process ya kura, lakini haingii madarakani kwa uchaguzi. Inaingia madarakani kwa uamuzi wa vyombo vya dola. Ni mpaka tutakapoondoa uamuzi wa dola kuweka serikali madarakani, na yawe ni matakwa ya umma kuweka serikali madarakani, then tutapata viongozi ambao watajua maana ya umma. Ukipata viongozi wanajua maana ya umma, Maria, utakuwa makini. Labda nikwambie tu kwa mfano, na notes hichi kitu. Toka wanawake wameanza kupigania equity na kwa muda mrefu sasa, siku hizi utaona watu wengi, hata viongozi wa kisiasa mahali popote duniani, wakijaribu kuongea wanakuwa sensitive na mambo ya gender.
Ndio.
Sijui kama umenote hicho kitu. Ni kwa sababu wanawake wamekuwa sensitive, wameendelea kupiga kelele, wamepiga kelele.
Ndio.
Sasa kati ya mwanamke hakuna tofauti kubwa kati ya mwanamke na mwanaume katika nchi zilizoendelea, katika msingi wa fikra, sio maumbile, na katika msingi wa kazi, kwa sababu wanawake katika hizo nchi wameshow kwamba it's possible na wamefanya kazi na wamepiga kelele juu ya nafasi zao. Wananchi wakitaka uchumi wao uwe bora, maisha yao yawe bora, ni lazima wajifunze kuilazimisha serikali kufikiria. Huwezi kujifunza serikali namna ya kufikiria kama hujajenga kwamba uchaguzi ndiyo fundamental issue na kwamba hakuna namna utaweza kuniibia kura. Ukiiba kura yangu, nchi hii itaingia mahali pagumu. Kama hatuna hiyo sense, hii kauli aliyosema Mwigulu zitasemwa sana, zitasemwa sana, na hawana pesa, Hawana pesa, wanafanya promotion ya vitu vidogo kwa vitu vikubwa sana, utawaona. Akipokea watu 10 wakatua uwanja wa ndege, matangazo ni makubwa sana, utafikiri nani, utafikiri Dubai imehamia Tanzania. Propaganda kila mahali. Huwezi fanyia propaganda uchumi Maria. Huwezi fanyia propaganda uchumi, utakubeat down. Sasa hivi kutakuwa na shida kubwa ya chakula, kuna climate change, hawaoni hao watu. Wanahangaika na maparachichi, maparachichi, maparachichi. Wanakata miti milioni 2 kila mwaka. Unakata miti, una cut down miti milioni 2 kila mwaka. Unaangalia maparachichi, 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 maparachichi. Hakuna hiyo sekta ya kilimo haiwezi kuwa sustainable wakati mnaharibu mazingira kila mwaka. Kiwango cha kuharibu